Hivi sasa nitamwita atoe salamu kwa niaba ya madrasa zote ambazo Sheikh Ali Basaleh hapa Dar es Salaam na Kariakoo akizihudumia, na baadhi ya walimu alikuwa akiwapa pesa za mshahara, pamoja na vijana wote wa Dar es Salaam na Kariakoo. Si mwingine nitamwita kwenu Haji Sande Manara atoe salamu hizo. Falyatafadhal mashkur. Njoo star, kazi leo, toa salamu tu na mzee.
Allahu akbar. Mtihani mkubwa huu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mheshimiwa Mufti na Mheshimiwa Makamu, kuna jambo limetufariji kidogo sisi watu wa Kariakoo. Kwa sisi tunamfahamu mzee wetu, hususan mimi ambaye nilikuwa tunaangaliana nyumba. Jana kulikuwa na mashauri ya kwamba shekhe akaswaliwe msikiti wa Maamur. Ni msikiti wetu maarufu mkubwa, lakini sisi vijana wa Kariakoo usiku tukakutana, tukasema na watoto wake, tukasema Sheikh Ali tunaomfahamu sisi maisha yake yote, misikiti yake kama si Mtoro, Manyema, kama si Manyema Makonde, kama si Makonde Idirisa. Ametawasal maisha yake yote na watu wa Kariakoo. Hiyo mihadhara tunompamba nayo na kumsifu nayo, mengi yameifanyia katika misikiti ya Kariakoo, na kijiwe chake mpaka kabla hajaumwa kipo Kariakoo, na swala ya mwisho ya Ijumaa aliswali msikiti huu kabla ya kupelekwa Aga Khan. Tukawaomba familia, tukawaomba sana. Tunaujua msikiti wetu wa Maamur ni msikiti wetu mashuhuri, lakini kwa ajili ya heshima ya watu wa Kariakoo tulioishi naye kwa miaka yote, basi walau tumswalie katika moja ya misikiti ya Kariakoo. Alhamdulillah, familia iliridhika usiku ule mkubwa, na tukaanza sasa salamu za kuambia ataswaliwa hapa, na ninashukuru tutamswalia hapa inshallah. La pili, nimeona baadhi ya maneno, kuna watu wanasema shekhe, nimeona nimeandikiwa mpaka mimi, manake nilimtaja kama mwanachuoni. Wengine wanasema hapana, alikuwa maalim tu. Leo nataka kuwapa siri. Mimi sherehe ya Juzuu Amma nimefundishwa na Sheikh Ali Basaleh. Jana nilikuwa nawaambia vijana wenzangu, nalikumbuka sana neno moja alikuwa aliniambia, hii waraaita nnasa yadkhuluna fi dini llahi afwaja, alikuwa akisema waraaita alaraba yadkhuluna fi dini llahi jamaamatin jamaamatin. Huyu alikuwa fundi wa lugha, alikuwa mwanachuoni barabara, alikuwa mkarimu sana kwa walimu wa madarasa. Mimi nimepokea wakati ule nasomesha kwa kakaangu Sheikh Abbas, mshahara yangu yote alikuwa ananilipa yeye, yote yote. Wengi wetu hapa tumelipwa, tumesaidiwa. Hakuwa tajiri, lakini licha ya kwamba alikuwa mhadhir, alikuwa mkarimu sana. Mimi yaumul Idi zote nikitoka msikitini naanzia kwake, nachukua mzigo nafuturu, alafu ndo naenda nyumbani. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa heshima hii, na tunaomba katika siku mbili hizi Sheikh Abbas, wewe ndio khalifa wetu Kariakoo, Utuelekeze tumfanyie visomo, tuonyeshe utukufu na kile alichokifanya. Anastahiki msiba mkubwa, mazishi makubwa na heshima, na inshallah Mwenyezi Mungu atatukutanisha naye peponi kwa jaha yake Rasuli. Afwan.
Nashukuru sana.